Lakini tumegundua tuna shida ya ugonjwa unaosababisha kuwa na upungufu wa damu kwa watoto. Sehemu kubwa ya watoto wote niliowaona, kila mmoja anasema mtoto wake ana shida ya upungufu wa damu. Kwa hiyo tumeona mkoa wa Ruvuma kuna haja, kama hapa general ugonjwa ni huo, tunaamini mpaka kwenye vituo, hospitali za wilaya na zahanati, watoto wetu wanapata shida hiyo ya upungufu wa damu. Wataalamu mnajua upungufu wa damu utakuwa unatokana na nini. Kuna haja ya kuanzisha kampeni ya kuondoa tatizo linalopelekea upungufu wa damu. Tukiendelea na hali hii, tunaweza tukapoteza watoto wengi sana, na takwimu zetu kwenye mkoa sio mzuri sana za vifo vya watoto kutokana na magonjwa akiwa ameshazaliwa. Na sisi tunataka mtoto akishazaliwa aendelee. Sasa tunashukuru Mungu amezaliwa salama na mama amebaki salama, kwa hiyo sasa aendelee vizuri kwa makuzi yake. Sasa kwa kuwa ugonjwa huo upo na Mheshimiwa Waziri ni daktari anasema unatokana na malaria, yanatokana labda na mbu. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na kampeni seriously ya kupambana na mbu, huku tuanzisha kampeni ya kuongeza akiba ya damu kwenye benki yetu, na nimemwelekeza mkuu wa mkoa na RMO ichukue hiyo ipeleke pia kwenye wilaya zetu. Kila panapokuwa na mkusanyiko wa watu kuanzia 100 na kuendelea, kuna mikutano ya hadhara. Tulishaagiza kuwa na banda la upimaji kwenye kampeni ya upimaji wa afya, lakini sasa tuwe na banda lenye vitanda angalau viwili vya uchangiaji wa damu. Tuhamasishe wananchi kuchangia damu, kila mmoja aone kuchangia damu ni jambo muhimu ili tuokoe maisha ya watoto wetu. Tusipokuwa na kampeni hiyo, damu tulionayo kwenye benki yetu itakwisha na hatuna mahali pengine pa kuipata. Tutaanza kuwalazimisha wazazi ili mtoto atibiwe, tutafute damu. Tuanze tena kuona kama inatosha au haitoshi, au grupu kama inafaa au vinginevyo. Kwa ni bora tujiweke tayari, na hasa kwa namna ambavyo nimeona huku ndani. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuichukua hiyo kampeni, tuendelee nayo. Kwa hiyo madaktari muendelee vizuri kuwahudumia. Nimeona idadi kubwa ya wagonjwa hasa watoto wanahitaji uangalizi wa karibu. Najua mko busy, lakini mjitahidi. Kazi inahitaji zaidi mapenzi na moyo wa kuhudumia watu na kuokoa maisha ya watu. Tuendelee vizuri.